Ndani ya somo letu na hitimisho la sehemu ya somo letu kwa hatua ya kwanza la namna gani unaweza kuwa mwombaji mwenye matokeo. Kabla ya yote, nipende kumshukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo Mungu anaendelea kunipa, lakini kwa ajili yako mtazamaji ambaye unaendelea kutazama na kusikiliza mafundisho haya ambayo Mungu anaendelea kuiachilia kwako. Kipekee ninapokea shuhuda za namna mbalimbali kutoka kwa watu kutoka sehemu mbalimbali. Na najua ni upendeleo Mungu wa kipekee ambao unauachilia kwetu kuzungumza nasi, kutukaribisha karibu na yeye. Kwa namna hiyo nikukaribishe tunapoelekea kwenye hili eneo la kipekee ambao natamani unisikilize kwa makini, kwa sababu hili jambo linaweza kuwa msaada wa maisha yako yote katika imani ambayo umeishika kumwamini Mungu katikati ya maombi ambayo umekuwa ukiomba. Na eneo hili unaweza ukanisikiliza kwa makini. Tuliishia kwenye eneo la sadaka, lakini leo tutaendelea kwenye hili eneo la kipekee, nafasi ya neno la Mungu katikati ya maombi. Nafasi ya neno la Mungu katikati ya maombi yenye matokeo. Nafasi ya neno la Mungu katikati ya maombi yenye matokeo. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa 14. Biblia inasema nini? Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Narudia tena. Yesu anasema mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Tasoma tena Mathayo, soma tena Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 3. Biblia inasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nisikilize kwa makini. Nafasi ya neno la Mungu katikati ya maombi yenye matokeo. Jambo la kwanza la msingi kuelewa, nilizungumza habari ya lugha kwenye hatua ya kwanza, nikazungumza habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu, lakini nikazungumza nafasi ya muombaji na Mungu, lakini nikazungumza habari ya sadaka. Lakini leo nije kwenye hili eneo la kipekee, neno la Mungu. Sehemu nyingine Biblia inasema neno la Mungu ni upanga wao katao kuwili, unaozigawanya nafsi na mwili na viungo vyote. Lakini leo natamani uelewe kama mwombaji, unapotamani kuyaona matokeo ya maombi unayoomba, kitu gani kipate nafasi ndani ya moyo wako? Na ndio maana Biblia inasema wakati mjaribu anamjaribu shetani, wakati majaribu yanafanyika, huyu mjaribu Biblia inasema anamwambia Yesu, sikiliza, jaribu kubadili ili jiwe liwe mkate. Yesu anajibu anasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo ndani ya kinywa cha Mungu. Nataka ujifunze kitu gani? Nilizungumza, hatuna lugha ya kuzungumza na Mungu tukaeleweka. Sehemu nyingi Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako. Neno ni mbegu, ni mbegu inayoishi na kubadili mfumo wako wa ndani. Sehemu nyingine anasema mkifahamu kweli, nayo kweli itawekwa huru. Kweli ni neno la Kristo linapozaliwa ndani yako, unapoachilia neema ya kulisoma neno na kumruhusu Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye hilo neno, neno linatengeneza lugha ndani yako, namna gani uombe, hatua gani uchukue. Linajaribu kutengeneza wepesi ndani ya kinywa chako, ili muombaji unapoomba lile neno linaachilia mafuta ya kipekee ndani yako. Unapochukua hatua ya kuomba, unashangaa tu unaona matokeo. Kwa nini? Kuna nguvu ya neno iko ndani yako. Maana Yesu anasema mimi nimewaachia hawa neno lako, sijawaachia kitu kingine, neno lako, neno lako. Japokuwa wanachukiwa na ulimwengu kwa kuwa wao sio wa ulimwengu, lakini neno lako liko ndani yao. Neno la Mungu, neno. Unaweza ukadhani Biblia ni kama kitu cha kawaida, muombaji. Unaweza kudhani ni kitu cha kawaida.
Unadhani ni kitu cha kawaida tu, lakini nataka nikusaidie rafiki, hauwezi kuepuka ile eneo, huwezi kuepuka ile eneo. Unahitaji nguvu ya neno la Mungu katikati ya hayo maombi, katikati ya hiyo lugha, unahitaji nguvu ya neno la Mungu. Hakuna kitu kingine. Neno ni taa na mwanga wako katikati ya mazingira magumu. Neno linafungua mazingira yaliyoshindikana. Ana maana Yesu anamwambia shetani, mtu hatoishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo ndani ya kinywa cha Mungu. Neno ni pumzi ya Mungu. Hata wakati Mungu anaumba alikuwa anatamka. Kwenye Mithali Biblia anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Inategemeana unatamka kitu gani. Na siku zote kwenye maisha yetu ya kawaida, hata kwa namna ambayo unaingia kwenye maombi, uwe na uhakika lazima tutatamka neno. Inategemeana ndani ya moyo wako kuna kitu gani, kuna kitu gani. Wakati tunajifunza habari ya wazo, nilizungumza linazaliwa na namna ambavyo mtu unatazama. Ile hali ikiingia ndani yako inatengeneza lugha, unazungumza. Leo hii adui anaweza asikuzuie wewe kusoma neno, akakupa nafasi ya kusoma neno, ila atakuzuia kuelewa, hautaelewa. Leo hii ulimwengu unajaribu kubadili neno, zinakuja Biblia nyingine zina matoleo, kuna vitu vinajaribu kuondolewa. Lengo ni kuondoa hali ya mtu kulielewa neno, na wanajua msingi huu kwamba neno la Mungu likishakaa ndani yako na Roho Mtakatifu akarainisha yale maneno ndani yako na ukachukua hatua ya kuomba kwenye ulimwengu wa roho, kuna matokeo yatakuja makubwa mno kwako. Kwa hiyo adui anachozuia ni uwezo wako wa kulielewa hilo neno, sio kukuzuia wewe kulisoma hilo neno. Ndio maana wengi tunasoma Biblia lakini wakati mwingine hatuelewi, tunasikia mioyo yetu ina uzito ndani. Kwa nini? Adui anazuia namna ya kuelewa hili neno, kwa sababu ndani ya hili neno kuna mbegu, kuna matunda, kuna namna Roho wa Mungu anakuja kukaa kwenye hilo neno, anajaribu kuachilia ile mamlaka ya hilo neno. Na ndio maana utaona kuna mwingine anaposoma neno ya kuwa mtakanyaga nyoka na nge, anapochukua hatua ya maombi anashangaa ndani yake, anasikia mzigo mzito wa kuomba, kushughulika na mazingira fulani, kushughulika na maeneo fulani. Kwa nini? Kwa sababu lile neno limezalisha mbegu ya kumuonyesha kuwa kuna mazingira yanahitaji kushughulikiwa. Yesu anatoa mfano wa mbegu zilizomwagika kwenye mazingira mbalimbali. Anasema nyingine zimemwagika kwenye barabara, nyingine kwenye miba, nyingine kwenye mwamba. Anajaribu kusema zilizomwagika kwenye michongoma ni mtu ambaye amelisikia neno lakini amesongwa songwa na shughuli mbalimbali, yaani lile neno alipata nafasi ya kukua. Na ndio maisha ambayo tunaishi leo. Unatamani kumuona Mungu kwenye maombi yako, lakini sasa neno la Mungu limesongwa songwa, limesongwa na michongoma, huoni matokeo. Huoni matokeo. Nataka nikusaidie leo. Anasema kwenye Yohana, mimi nimewachia neno lako, nimewachia neno lako. Sehemu nyingine anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Tendo la wewe kukaa ndani ya Yesu ni kumruhusu Yesu awe mwamuzi wako. Na nilisema maombi huwa hatuombi sisi, ni nafasi ya Roho Mtakatifu anapoingia ndani, yeye ndo anakuja kukaa kwa sababu anajua mahitaji tulio nayo. Yeye ndiyo anaomba badala ya kwetu sisi, kwa mzigo, kwa lugha ambayo sisi hatuwezi kutamka. Yaani sisi kazi yetu ni kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anashughulika na mahitaji tulio nayo. Lakini leo unaweza kumsaidia Mungu, unataka wewe upate kile unachokiomba kwa wakati ambao wewe unataka upate, lakini sio sheria. Maombi yako yasiwe sheria mbele za Mungu. No. Jifunze kuruhusu nguvu ya neno ije itawale, ivunjevunje utu wako ndani, ivunjevunje mawazo yako. Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema neno la Mungu ni upanga uwao. Unatakiwa uliruhusu neno liharibu mfumo wako wa ndani, uishi kulingana na neno linavyotaka, sio kulingana na mahitaji ulionayo wakati ambapo unatamani kumwomba Mungu. Liachilie neno libadili mfumo wako wa ndani, ili unapochukua hatua ya kuomba, Roho Mtakatifu akae ndani yako kulingana na lile neno la Mungu, aachilie sawa sawa na ahadi ya Mungu, sawa sawa na neno la Mungu. Kile leo Biblia ni kitu kizito sana kwako mwombaji, ni kitu kizito mno. Unatamani kuona matokeo, unatamani kuona matokeo. Nikwambia huna lugha ya kuzungumza na Mungu.
Biblia ni neno la uzima, ni neno la uzima lenye kumfahamu hitaji. Natamani Roho Mtakatifu akusaidie kwenye hayo mazingira. Natamani Roho Mtakatifu akusaidie kwenye hilo eneo. Maombi sio kitu cha kawaida. Unaandaa mazingira, unaandaa madhabahu. Nilitoa mfano mmoja nikasema, anapokuja diwani au kiongozi kwenye mazingira ya kijiji fulani, mtaa fulani, watu wa mtaa hao, viongozi wao wanaandaa mazingira, wanarekebisha barabara ili kumpokea tu kiongozi mwenye cheo. Huwezi tu naamka tu unaingia tu kuomba bila kufanya maandalizi. Unahitaji muda wa kuomba toba, unahitaji muda wa kuwa na roho ya msamaha ndani yako. Na maana ile sala Baba yetu uliye mbinguni inasema utusamee deni zetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kuna watu leo ni waombaji, lakini mioyo yao imewahifadhi watu wengine kwa sababu kuna kitu walitendewa. Kwa mioyo yao imejawa na uchungu na wanatamani kuona matokeo kwenye maombi yao. Lakini kwa kuwa walisomi neno, hawakubali neno livunje utu wao wa ndani. Kuna watu leo wanasema uongo kwa sababu hawataki kuliamini neno, na ni waombaji wazuri, wanatamani kuona matokeo. Kuna watu leo mioyo yao haiko wazi, hawalikubali neno. Waulize Anania na Safira, waliambiwa juu ya habari ya vitu, waliambiwa juu ya habari ya viwanja. Nini? Angalia kilichotokea. Mioyo yao haikutaka kuvunjwa na lile neno, na matokeo yake wanajaribu kumdanganya Roho Mtakatifu. Petro anawaambia huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu. Anania, sikia, huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaona hata yaliyo sirini. Wakristo wa leo tumeshindwa kukubali lile neno la Mungu livunje utu wetu wa ndani. Tunamtamani Roho Mtakatifu na wakati huo huo tunayatamani maisha yetu ya kawaida. Tunatamani kuishi kwenye desturi zetu, tunatamani kuishi kwenye sheria zetu. Tuna misingi tumejijengea, tuna maagano tumejijengea, na bado tunamtaka Mungu aje aishi na sisi kwenye hayo hayo maagano, kwenye hiyo hiyo desturi. Hatuwezi kumuona Mungu, hatuwezi. Ana maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lazima tukubali neno lije liharibu mfumo wetu wa ndani, maana ndiyo kazi ya neno. Linapokuja linajaribu kutafuta nafasi, likitafuta nafasi inageuka kuwa roho iliyo hai, inaingia kwenye utendaji kazi. Iwe kutoa mfano mahali fulani, mtu akienda kwa mganga wa kienyeji kukuloga, naamini kuna wengi hata unayetazama, kuna wengine walishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ukifika nakwambia leta sadaka yako hapa, chukua kibuyu hiki, tamka maneno juu ya huyo adui unayetaka afe kwenye hiki kibuyu. Unachukua kile kibuyu, unaanza kutamka maneno, ninamtamka Gibson huko aliko apate ajali. Anatamka neno kwenye kibuyu, neno linakuwa kama neno, linasafiri na kutafuta umbali wowote uliopo, linakuja linaingia, likikuta moyo wako hauna nguvu ya Mungu, hauna nafasi, neno linapata nafasi kutoka kwa mganga wa kienyeji, inakuwa roho. Kama walitamka mauti, inakuwa roho ya mauti imekaa ndani yako. Unashangaa tu, unajisikia kujiua, unajiuliza imekuwaje tena, mbona najisikia ndani yangu kukata tamaa, najisikia kushindwa, kwa sababu neno limekuja limechukua nafasi, lilipochukua nafasi limekaa, imekuwa roho iliyo hai. Pendwa, natamani unielewe vizuri kwa makini, natamani unielewe. Nasema kitu gani? Waliokata tamaa wengi haukuwa mchakato mdogo, ni kwa sababu kuna maneno waliwahi kuyasikia. Inawezekana kwa watu ambao hawakuwahi kuwatarajia, yale maneno yakafanyika kuwa roho kwenye mioyo yao. Wanaishi kulingana na vile wametamkiwa, wanaishi kulingana na vile wamesemewa. Na wewe mwombaji, natamani unielewe, hata unapochukua hatua ya kwenda mahali kokote kule, kwenye madhabahu ya namna yoyote ile, utakapofanya mambo yote, bado kuna nafasi ya kutamka neno, kwa sababu unathibitika kulingana na kile kinachotoka kwenye kinywa chako. Kwa nini neno? Ni kwa sababu Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na wakati Mungu anafanya mchakato wa uumbaji, alikuwa anatamka kwa kinywa, akimaanisha ya kuwa ndani ya kinywa kuna mamlaka ya uungu iliyo ndani yako. Na ndio maana mwanadamu wa leo, utanielewa ukiwa mzazi, ukimwambia mtoto mbwa, hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa mbwa, ila tabia za mbwa zitakuwa ndani yake. Kwa nini? Ndani yako mzazi kuna nguvu ya Mungu ya uumbaji kwenye hayo mazingira. Hii haijalishi uwe mlokole uwe mpagani, yaani kwa kuwa tu wewe ni Mwanadamu mfano halisi wa Mungu. Kuna mambo ukiyatamka huwa na uhakika yanageuka kuwa mfano halisi kwenye hayo mazingira unayotamka. Sio mtu ananielewa. Wewe unatamka tu. Ukisoma Mwanzo 1:28 anasema Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Alikuwa anamaanisha nini Mungu? Sehemu nyingine anasema mkatawale samaki wa baharini. Wewe ni mwanadamu wa kawaida, huwezi kukaa ukaishi kwenye mazingira ya viumbe vya samaki, huwezi. Anazungumza habari ya mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, kwamba mwanadamu ana uwezo wa kufanya. Mimi na Mungu wakati mwingine, mimi nasema Mungu yuko ndani yangu, wakati mwingine natofautiana na Mungu vitu vichache sana, vitu vichache mno. Yeye Mungu ni Mungu wangu na ni mfalme wangu. Akiumba kitu kinakuwa kitu halisi, akisema iwe anga inakuwa anga halisi. Mimi amenipa mamlaka, nikisema uwe moto unakuja mfano halisi wa moto, unakuja mfano halisi wa moto. Akiji kitu halisi, unakuja mfano wa kile kitu. Nikisema iwe namna hii, na Mungu hawezi kushuka kushughulika na mambo yako. Nataka hiki kitu ukielewe, Mungu hawezi kushuka kwa sababu Mungu ni roho. Ili ashuke ashughulike, lazima aingie kwangu kwenye huu mwili unaoishi kwenye hii dunia, ili aseme na wewe. Ndio maana hata mapepo hayawezi kuishi kwenye ulimwengu wa mwili akaja tu pale akaishi, no. Yanahitaji mwili, yanakuja yanakaa kwenye mwili, yanafanyika kuwa mapepo ndani ya mwili, ndio yanaishi hayo mapepo tunayozungumza ni mapepo. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye mazingira yako, anakuja anamtafuta mtu mmoja. Inawezekana ni wewe, anautafuta moyo wako utakaolipokea ile nguvu ya neno la Mungu, utakaoruhusu neno la Mungu kufanyika mbegu ndani ya moyo, akae hapo ashughulike nayo mazingira yako yaliyoshindikana. Sio utani, hiki kitu natamani kikusaidie sana mwombaji, kama nikikusaidie. Watu wanakutamkia vibaya, ni maneno tu madogo, maneno tu unaona ni ya kawaida. Unasema sasa mimi nimeokoka, naachana naye. Mama mmoja anakwenda kwa Yesu anamwambia haina haja ya kuingia kwenye nyumba yangu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu. Kuna viwango umefika, unakosa nini uzungumze, umekata tamaa, umevunjika moyo, kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yako, halikupi njia ya kutokea. Daudi anasema neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia yangu. Yaani unajua mahali unakokwenda, lakini huna mwanga, unatembea kwenye giza kwa sababu hujaliruhusu neno la Mungu kufanyika kuwa njia kwako. Unaomba sana huoni matokeo kwa sababu hujaliruhusu neno la Mungu kuwa njia kwako. Umelichukulia neno kuwa ni chakula cha kawaida. Nisikilize, mkate ni kwa mwili, lakini neno ni kwa roho. Ili ujengeke viwango fulani kwenye ulimwengu wa roho kama mwombaji, unahitaji nguvu ya neno la Mungu lililo hai likae ndani yako, ulikubali, useme hakika natamani kutembea na hili neno, libadili, lifanye mageuzi ndani ya moyo wangu, lifanye mageuzi ndani ya nafsi yangu. Unamkubali Mungu akae ndani yako, afanyike kuwa neno lililo hai, avunjevunje mawazo na fikra ulizo nazo, avunjevunje mawazo na mtazamo ulio nao, avunjevunje hiyo milango iliyofungwa, avunjevunje, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ulishawahi kusema hauwezi tena kuvuka kwenye viwango fulani, yakawa maneno ya kawaida kwako, ila kwenye ulimwengu wa roho yakajenga ukuta. Kwa unabidi umruhusu Roho wa Mungu aliachilie neno ndani yako, livunjevunje huo ukuta, ili utoke hapo mahali umefungwa, ili utoke kwenye hilo gereza, ili utoke kwenye huo uzito wa maombi. Unaona kabisa hujisikii kuomba, hujisikii kusoma neno, unajiuliza imekuwaje hii hali imetokea kwangu? Inabidi umpe nafasi Roho Mtakatifu ashughulike na mambo yako. Liachilie neno lije lishughulike na wewe. Rafiki, ningeweza kusema nizungumze mambo mengi sana, mambo mengi sana, lakini inawezekana kawa sio rafiki sana kuzungumza mambo yote, lakini natamani nichukue hatua ya kuomba kwa ajili yako unayenitazama na unayenisikiliza. Itakuwa jambo jema sana ukamata mkono wako wa kuume kwenye kifua chako kwa imani. Haijalishi uko mbali kiasi gani, haijalishi unanitazama ukiwa mbali kiasi gani, kwenye mazingira ya namna gani, weka tu mkono wako kwenye kifua chako, mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Nifuatishe haya maneno kwa imani huko uliko. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti yako sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini.
Leo hii nimesikia ujumbe wa neno lako, nimesikia ujumbe wa neno lako, nami ninaomba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu ingie ndani ya moyo wangu, ingie ndani ya moyo wangu, na liachilia lile neno ambalo lilifanyika kuwa ushuhuda, na liachilia lile neno ambalo lilifanyika kuwa ushuhuda, likanishuhudie kwenye moyo wangu, likavunjevunje mawazo ya moyo wangu, likavunjevunje mawazo ya moyo wangu, likavunjevunje fikra zangu, likanipe wazo jipya tena, likanipe nguvu ya kuomba, likanipe nguvu ya kusogea mbele zako, likanipe nguvu ya kuliitia jina lako. Ee Yesu nisaidie, ee Yesu nisaidie, ee Yesu nisaidie. Nipe lugha ya kuomba, nifundishe kuomba Yesu, nifundishe kuomba Yesu. Inawezekana sijui kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu nifundishe kuomba, Roho Mtakatifu nifundishe kuomba. Yesu, Yesu, niko tayari, niko tayari, niko tayari Bwana, niko tayari. Ukiwa umeendelea kukamata mkono wako kwenye kifua chako, naomba nikuombee. Bwana Mungu, ninasema asante kwa ajili ya mtu huyu, ninakushukuru kwa ajili yake, namsogeza mikononi mwako majira haya. Ninaitakasa anga ambalo unaisikiliza na kuitazama video hii pale alipo, ninakusihi Mungu, naliachilia neno hili liwe mbegu kwenye maisha yake, likabadili historia yake, ukamsaidia apate neema ya kukuomba. Mpe lugha iliyo safi, maombi yasiwe mzigo kwake, bali maombi yawe sehemu ya furaha yake. Maombi yasiwe tatizo kwake, bali yawe njia itakayomtoa mahali fulani na kumpeleka eneo jingine ambalo Mungu amemkusudia. Na mimi naachilia mafuta juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukamtie nguvu. Maneno haya yapate kibali ndani ya moyo wake, yakafanyike kuwa mbegu itakayoachilia mazingira ya toba na kukuelewa wewe Mungu katikati ya kila haja ambayo Mungu ataisogeza mbele zako. Nami Mungu nakutukuza kwa ajili ya utukufu wako ambao Mungu umeendelea kuachilia kwake. Anayetazama video hii asubuhi na mchana, hata katikati ya mazingira magumu, Mungu, kuna wengine wanaitazama video hii. Kwa utukufu wako pekee, achilia roho ya maombi katikati yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami nawabariki na neema ya maombi ikaendelee kuzaliwa ndani yao kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote. Nami nawasogeza mikononi mwako, mbingu isinyamaze kwa ajili yao, mbingu ikaendelee kuachilia neema na kibali juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Chukua nafasi hii kukushukuru, lakini kumshukuru Mungu ambaye ameachilia maono haya na mafunuo haya kwako, na nikusihi tu, acha Roho wa Mungu akusaidie katikati ya mafunuo haya. Kila muda utakaosikiliza, utakaochukua hatua, imani yangu Mungu atageuza lugha yako, imani yangu Mungu atakufungua. Natamani maombi yawe tabia yako, usiwe mzigo kwako. Na ikiwezekana, ukiona kuna changamoto unaipitia, nitaachilia mawasiliano yangu hapo, unaweza ukapiga simu kwa msaada wako binafsi popote pale ulipo, kwa hizo namba ambazo utaziona hapo kwenye screen. Na Mungu amani akubariki sana.